Njiwa.
Wewe njiwa, najua aliyekutuma ni nani. Aliyekutuma ni mzee Kasisi. Sasa basi, kama umetumwa na mzee Kasisi, na huyo mzee Kasisi leo ndio mwisho wake.
Kanaruka haka. Njiwa we, kamalize kazi kwa kenge huyu, asinisumbue tena. Mzee kama jamani, sasa inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Jamani, haki ya Mungu akushukuriwe sana Mungu, umejitahidi mpaka umempata.
Sawa mkuu, lakini kazi hii sio nihongelewe mimi. Aliyefanya kazi hii ni Mwajuma.
Aka katoto jamani, katoto kana bidii aka, takaongeza cheo aka. Sasa ndakapa nguvu, kawe kanageuka tafisi njiani. Haki ya Mungu, hapa mzee kama kazi imekwisha, ngoja matokeo tu sasa.
Sawa mkuu.
Sawa, acha mimi Kasisi Gumlasenga nimalize biashara.
Sawa.
Karibu tunapika pika.
Sawa mkuu. Na mimi niache nirudi kwanza. Hai.
Ewe Mwenyezi Mungu, nimekuja katika kilima chako hiki na kwenye ardhi yako Mwenyezi Mungu, na kuomba uniondolee majaribu haya iliyokuwa nayo, na uondolee na kijiji wote na mpaka vijiji vya jirani, na pamoja na familia yangu pia wanaiandama sana watu wabaya. Uniondolee hasada niliyokuwa nayo, uniondolee husuda niliyokuwa nayo, na uniondolee na shari ya kila mtu aliyekuwa mbaya. Mimi sina tegemeo Mwenyezi Mungu isipokuwa tegemeo langu liko kwako, kwani wachawi wana mambo yao wanayotegemea, lakini mimi sina chochote ninachokitegemea isipokuwa ni wewe Mwenyezi Mungu tu ndiye ninayekutegemea mimi kwa kila kitu. Ewe Mwenyezi Mungu, unipe kheri katika hii dunia, uniondolee kila baya nilokuwa nalo, uninusuru hapa duniani kwa mazuri na pia unusuru kwa mabaya hapa duniani. Ya Rabbi, ninakuomba Mwenyezi Mungu unusuru na kila balaa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran.
Sogea, sogea kidogo. Unaendeleaje na hali yako?
Sasa hivi namshukuru Mungu babu, naendelea vizuri kidogo. Japokuwa kuna muda mwingine nasikia maumivu hapa chini ya kitovu.
Yale mavumba niliyokupa ulikunywa?
Ndio ninaitumia babu, ndio mpaka sasa hivi najisikia afadhali kidogo. Sio kama mwanzo.
Huwa unachota kidogo unaweka, sio unachota lundo. Unataka kunywa kupona kwa mara moja, unaweka kidogo kidogo. Sawa?
Ndio.
Semeni,
Ndio babu.
hapa nyumbani naona kama kuna kitu kinanivuruga hapa. Kuna kitu nataka unipelelezee hapa,
Kwa nini nasema hivyo?
maana huyu Maya Bado simuelewi, macho yake yanakuwa kama yananitafuta, hata maelezo yake hayako sawa. Nilimuuliza Pablo, Pablo kasema hamjui, na yeye alisema Pablo mimi namjua. Sasa naona kama hapa wanaichanganya, kumbe hawajuani. Maya kasema yeye Pablo anamjua, Pablo kasema mimi huyu simjui. Sasa hapa naona hapa kama simuelewi huyu. Nataka umpeleleze, kuwa naye karibu sana, mpeleleze. Sawa?
Sawa babu, nimekuelewa. Nitafanya hivyo.
Haya.
Sawa babu, ngoja nikanywe dawa, naona muda wa dawa ushafika.
Haya, kachote kidogo, sio unaweka nyingi.
Sawa babu, nimekuelewa.
Haya, nenda kaweke. Haya, utakuta dawa unaweka nyingi, utapona leo leo. Dawa inakwenda kidogo kidogo, unachota kidogo kidogo mpaka wazungu wakuandikie. Jamani, hizi za kwetu za mila za jadi tunakadiria tu, kunywa kidogo unaweka.
Sababu kuhusu lile shamba nilienda kutizama kwa rafiki yangu, ni nzuri sana, linatufaa.
Ndio.
Nilikuwa nataka tuje tukaliangalie mimi na wewe.
Ndio.
Ni ekari moja tu, maana naona mafao kule kwenye ile shamba letu hayakuwa mazuri kabisa,
Safari amepungua sana.
yamepungua.
Kutuma sasa, wenda ukafanye kazi yako, kila kitu kiende kama kilivyopangwa. Hakuna watu wako. Hai. Hai. Nanyi msitoke huko, nafanya kazi zangu hapa. Njiwa, wewe mimi nakutuma njiwa, nenda moja kwa moja kwa mzee kama mama yangu, alafu usiniangalie, angalia nakokutuma. Nenda kamalize kila kitu. Njiwa wewe najua ni risasi ya kimya kimya, utakwenda kupiga bila kugusia. Ukimkuta mzee kama jamani amelala, wewe lala naye. Ukimkuta amekaa, wewe kaa naye. Kama anatembea huyu, wewe tembea naye. Hakikisha umemaliza kila kitu jamani. Kama kwa heri jamani, risasi ya kimya kimya hii, wewe njiwa na kuaminia. Nenda kafanye kazi. Gari kondo yake, pikipiki kondo yake, akilala kondo yake. Kama huyu jamani, kama kwa heri. Usiniangalie we njiwa, unataka kuleta mambo ya kisela, unajua nitasema vibaya. Nenda njiwa, nenda kamalize kazi jamani. Kwa heri kama jamani, kazi yangu inakwenda.
Na nini?
Kichwa babu, kichwa.
Yeah. Kimeshtuka. Hebu tuende kwa baridi hapo kwanza. Babu,
Kichwa eh?
Nifuate baiskeli.
Hapana, fuata baiskeli. Kuna kitu kitatumwa. Ni kitu kibaya.
Kama kwa heri baba, uko uliko tangulia kwa Mungu. Tutakukuta baba. Kama atakukosa na huyo njiwa. Mama yangu, utakuwa wewe umezaliwa mdudu gani? Kwa heri baba, kama tutaonana hela. Mungu kakupenda zaidi. Jamani, mama yangu.
Tuondoke mazingira.
Mpaka bega hili sasa linauma. Na upande huu kidogo naona una tatizo.
Njiwa.
Wewe njiwa, najua aliyekutuma ni nani. Aliyekutuma ni mzee Kasisi. Sasa basi, kama umetumwa na mzee Kasisi, na huyo mzee Kasisi leo ndio mwisho wake. Sasa mimi najua wewe ni kasisi na umenitafuta kwa muda mrefu sana, na mimi pia nimekutafuta kwa muda mrefu, na leo umepatikana. Sasa mimi nakunyonga.
Shingo na nini sasa? Hapa kuna nini? Jamani. Acha we. We shingo. Shingo. Haya. Semeni. We semeni.
Babu, babu, babu nini?
Kaniletea dawa yangu ile dawa ile na niteteaga ile. Leta dawa ile nyeusi. Mama yangu. Njiwa. Njiwa ikaenda kindaje.
Hii hapa babu.
We kaka.
Babu, babu nini? Nini babu?
Tulia, tulia. Simba kunguluma simba kulya muno. Simba kunguluma simba kulya banu. Kulya banu, kulya banu. Oh. Simba we kunguluma simba kulya muno. Ah. Huo mchezo. Nino, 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 nino. Mama yangu. Nenda kamwite Bimshamu. Mwambie Bimshamu unaitwa na babu haraka sana.
Sawa babu.
Mwambie.
Babu.
Mara nyingi sana nakwambia wachawi ni watu wabaya sana. Usiwafanyie mchezo, utaumia. Yaani wanafanya mambo yao ya ajabu mengi sana, na ndio sababu watu wanadhurika sana. Usifanye mchezo na wachawi wewe, mpaka uwe unawajua kama mimi. Lakini mtu mwingine usijaribu abadan. Tuanze tu hapo. Wachawi wapo kila siku, wanataka wapate mahali palipokuwa laini.
Yaani wakiingia wanafanya mambo yao, wakimaliza wanatoka kwa salama tu. Hawataki wapate kikwazo. Wakishapata kikwazo watakuandama sana.
Kweli.
Unaona?
Sasa wenyewe wanachovuna ni nini?
Wanataka tu mtu wamharibie maisha, wanataka tu mtu wamdhalilishe. Wakati mwingine unakuta uko nje, labda huna nguo. Hiyo ni furaha kwao. Mafulani leo kaonekana nje, hana nguo bwana, kalazwa barazani. Wao kwao ni furaha. Hiyo ndio kazi yao wachawi. Tapambana nao babu kweli kweli.
Safi babu. Nakuamini.
Mpaka wajue mwisho wake ni wapi.
Hakika.
Bimshamu! Bimshamu!
Karibu.
Asante. Shikamoo Bimshamu.
Marahaba. Mbona hivyo?
Bimshamu, nimekuja kukupa taarifa babu yangu kadondoka. Sielewi kitu gani kimemkuta mimi.
Kuna nini kimemsibu huyo babu?
Sijui. Twende Bimshamu, twende.
Subiri nirudishe mlango kwanza.
Wewe nyau, mimi nilijua kwamba wewe ni mwanamume shupavu sana. Kumbe hamna kitu. Kumbe wewe ni mtoto mdogo kabisa. Hata hapa ufiki hapa. Usiniangalie macho yako mabaya hiyo. Mimi huwezi kuniangalia mimi mtu kama mimi kuniangalia hivyo. Pumbavu wewe. Sawa sawa na mti mkubwa usiokuwa na kiini ndani. Hii maskini kasisi. Kumbe hauna kitu chochote. Umetuma mtubele yako ya njiwa kwa kuweza kuniharibia mimi maisha yangu na kuniua. Lakini tumela yako imerudi kwako mwenyewe. Sasa sijui kama imefika au ikufika juu yake. Sasa mimi kutoka huko nilikotoka mpaka kufika hapa kwako, kuna mambo mawili niliyojia. Jambo la kwanza, umrudishe mwanangu kwa miguu yake mwenyewe na wewe umlete nyumbani kwangu. Jambo la pili, urudishe mali za mwanangu. Bila hivyo, ugomvi wa wewe na mimi hauwezi ukaisha milele. Bila kunifanyia vitu vile nilivyokuambia, tutakuwa marafiki kabisa. Lakini kama utakataa hivyo, hii ni trailer nilioifanya hapa. Mchezo bado uko njiani kasisi. Nadhani itakuwa umenielewa kasisi.
Huyu mzee kama ama naota.
Sikilize, hii ni trailer tu. Mchezo wenyewe bado.